Kaitaba Tabasam limetengenezwa hapa mwaka 1978 na hayati Julius Kambarage Nyerere kwa kumbukumbu nzuri na safi za ushindi wa vita ya Kagera, kama linavyotengenezwa sasa na mapinduzi ya kidigitali ya football na Azam Sports HD. Ni mpya, ni tamu, ni ile ile, ni mechi iliyosubiriwa kwa hamu. Kagera Sugar dhidi ya Simba Sports Club. Nashuhudia wakiwa wametoka sare mara 4 na ushindi ni mara 7 tu msimu huu, wakiwa wamepoteza mchezo mmoja, magoli 14 ambayo wamefunga, wameruhusu wavu wao kuguswa mara 5 wakiwa na alama 25, tofauti ni alama 10, na walipata ushindi pia wa goli 1-0 Estadio Mkapa pale Dar es Salaam. Baada ya hapo ni kumbukumbu ya vipigo tu mfululizo. Mwamuzi wa mchezo akiwa ni Hussein Othman, anasaidiwa na Pascal Joseph Athman Rajab kwenye line 2. Na ni wachezaji ambao wanatumia mguu wa kushoto. Hakuna mabadiliko kutoka kikosi cha mwisho dhidi ya Dodoma Jiji. Sinaishi Salum Manula wakati akianza langoni, tunashuhudia mabadiliko mara 4 kwa Pablo Franco Martin, licha ya kwamba ameshashuhudiwa akisafiri na kikosi kule Mbeya hakupata. Ni mhimili kwenye bench Pablo Franco Martin. Ni miwa migumu ya Kagera Sugar dhidi ya mnyama haram kuliwa, mnyama mtembea pole Simba Sports Club. Salum ni dancer. Sako Pape Osman tembea kama robot. Osman Sako ananepa, anadunda mithili ya spring, anatembea Sako mzuri sana akitengeneza ndani. Bwali amepishana nao, bado iko Sako. Mzamiru Yasin kwa kwenye eneo zuri. David Charles Luhende akivaa mabomu ya kwenda kufanya nusra. Mwamuzi alishaamua kwani foul imechezwa. Angalia alivyonepa nepa na kudunda Pape Osman Sako. Ilikuwa ni tap-in ya Bwalya ambaye alipishana nayo akaucheza Kapama Nasor. Harold Jackson, jitihada za hapa na pale ziliingia kati kati. Pablo Franco Martin na msaidi wake Suleiman Matola. Kanute tena Mwaterema Hassan ameunasa mpira kwenye eneo ambalo ni la hatari. Hassan Mwaterema nzuri sana kwake kwa namna ambavyo alifanya, na ni kosa ambalo lilifanyika na eneo la kiungo Simba. Kanute alifanya control bila kuchukua tahadhari ya Bwalya Maestro. Safari na muziki mbele kumtafuta Bernard Morrison, finya ndani kipao Said Dickson Muhilu. Joshua Nyango amekuwa mgumu akimlindia bila tatizo lolote. Pape Osman Sako, touch ya kwanza imekuwa ni nzuri. Ni foul nyingine ambayo amefanya Kagera Sugar. Kuna namna ambavyo alicheza mbele ya Pape Osman Sako baada ya kumzunguka David Charles Luhende, kimruka pia kiunzi Jackson Harold. Inonga pasi nzuri Pape Osman Sako 1-2 imekubali yeye na Shomari Salum Kapombe, imemwagwa cross nzuri. Product ya mwisho imekuwa kwa Mohamed Hussein. Rally Bwalya amekataa kipao on target kuyafanya Rally Bwalya, lakini ilikuwa ni cross nzuri ambayo huenda ingekuwa ni ya majanga kama afu, maana yake inabidi ajihami, tafuta mali nyingine. Pape Osman Sako fanya jaribio la kwanza ambalo liliishia njiani, alipiga tuliza ball vizuri, kama anapiga kakamua ndani mguu wa kushoto. Shuhuda wa kwanza mali imefika vizuri kwenye himaya ya Pape Osman Sako, cross dongo, na imefika pasi kwa Bernard Morrison, anafanya safari Mzamiru Yasin. Na ni safari ambayo anajipanga kuona kama inakolea Mzamiru Yasin. Upande wa pili Shomari Salum Kapombe, Kipao Said kutana na kazi hii. Ni salamu za wazi ambazo alikuwa anazituma Mohamed Hussein, Dickson Mwilo akiwa ni shuhuda, lakini shujaa akageuka kuwa kipao Said, kwenda ikapigwa ya chini. Kipao Said kutana na kazi hii. Ni salamu za wazi ambazo alikuwa anazituma Mohamed Hussein, Dickson Mwilo akiwa ni shuhuda, lakini shujaa akageuka kuwa kipao Said, kwenda ikapigwa ya chini, eneo ambalo unajua kabisa anaweza kutengeneza vizuri. Chama Clatous Weka uzuri ndani, Enoch Inonga mpishana nao Joash Onyango. Mwamuzi ama na Bernard Morrison. Chama tena alikuwa offside Bernard Morrison, kama ambavyo haijampendeza Bernard Morrison. Tizame Clatous Chota Chama ambaye alipiga hesabu za kufumba macho ndani, kufumbua nje. Aliko Bernard Morrison tayari anaondoka taratibu sana. Ni half time kwenye dakika 45 za kwanza. Imekwisha anza tena na imerejea ladha halisi ya soka la nyumbani. Ani atatoka amependeza zaidi kipindi cha pili, ni swala la muda. Nzuri sana Bernard Morrison. Simba wamerudi na fire kama si moto. Tizame Rally Bwalya na setup nzuri sana ambayo alifanya kwa Bernard Morrison. Kajikunja kana anachompendelea eneo lile. Enoch Inonga pia amekataa kipao Said. Chama Clatous ni shuhuda. Mzamiru Yassin, Chama Clatous. Geuka Chama Clatous. Chota Mwamba amekataa. Said Kipao. Ni on target ya Clatous Chota ambaye pasi nyuma kabisa anakocheza Kipao Said, mlinda mlango finya ndani. Bernard Morrison, Said Kipao anacheza pata potea na Bernard Morrison ambaye amefanikiwa kurejesha kwenye hatamu, lakini kwa njia za magendo. Foul 50-50 hii akafinya ndani Kipao Bernard Morrison alipofanikiwa kuweka kwenye himaya kwa faida ya Simba. Mohamed Hussein amefanya setup, medunda mbele ya Said Kipao na hakuwa na shida wala cha kuendelea kuwapa shida Simba. Bado milango ni migumu kwa timu zote mbili. Hassan Mwaterema nyosha mguu, Meshak Abraham. Hamis Kiza Diego ndiye ambaye ametambulishwa kwenye mchezo huu kwa mara ya kwanza na kukawa na mabadiliko mara mbili bila shaka. Meddie Kagere anaingia kwenda kuvaa viatu vya Bernard Morrison. Sasa Simba wanaye striker halisi, wanatumaini atakuwa kwake. Mashabiki wa Simba kutoka sehemu mbalimbali, katikati ni Manjale lazimisha kujaribu kutafuta njia. Watu na Clatous Chota Chama imekubali. Pape Ousmane Sakho ameopt kwenda mwenyewe, wasinufaike kwa namna yoyote ile. Hii 1-2 ilikubali kwenye mazingira magumu sana. Pape Sakho Osman mfukoni na kazi inaendelea. Mohamed Hussein, cross nzuri, Sadio Kanute pia akijaribu kutulia kupata utulivu. Zimbwe ni miongoni mwa wapiga cross wazuri sana. Bwalya, Shomari Salum, pasi nzuri ya kwenda ndani, Meddie Kagere amegeuka vizuri sana. Clatous Chota Chama, umate umate kwenye miguu ya Pape Ousmane Sakho, kataa tena Abdallah Mfuko. Kapombe, Chama tena, pasi ya kwenda Shomari Salum Kapombe. Kuna mchezaji wa Kagera yuko chini, mwamuzi amemwona wakati huu, imemlazimu kupuliza Sako ametangulia. Shomari Salum Kapombe amemkataa njia. Pape Ousmane Sakho wa mguu wa kushoto, Rally Bwalya mwaga urojo ndani, amekataa Kipao Said. Jasha Chengo Nyango, tumia mabavu yamemlipa Enoch Inonga. Chama Clatous ruka kwanja, wanaondoka taratibu. Kagera, Dickson Muhilo amewekwa pasi, Jackson Harold pembeni kumtafuta Ali Idi. Ni wao wanaofanya mwendo, tuone kama anaweza kufika kwenye lango. Hamisi Kiiza anapitana na Aishi Salman Nula Kiza! Hamis Kiza Diego hana hadithi za Jachala na Mlanje wala hadithi za Fikiri na Sadiki, na hizi si hadithi za mua kuzamisha meli. Ni Tola aliyechagua kutokula gizani na kula wazi wazi mchana kweupe kwenye mashamba ya miwa Kagera. Hamis Kiiza Diego is back with style. Anamuumiza kichwa Pablo Franco Martin. Hapa ndiko ambako ilianza. Walipambania kombe Simba kwenye kona ambayo ilizaa jaribio hili la kushtukiza.
Tizame akiomba dua Zimbwe na Mzamiru Yasin, lakini mwangalie akifanya ubaya Hamis Chiza mbele ya Aishi Salum Manula. Welcome back, namna bora ya kurudi kwenye ligi ya Tanzania. He is indeed back. Ametuma salamu ngumu mno kupokewa na wanasimba, lakini ametuma salamu ambazo zimepokewa kwa shangwe mno na mashabiki wa Super Nkurukumbi kwa wingi wao. Yeye ndo ambaye alianzisha jaribio akimdhibiti Clatous Chota Chama. Dickson Mhilu Dick Jr akaweka mali mbele. Ni wazi kusema goli lilifungwa na Ali Idi aliyepiga pasi ya mwisho kwa Hamis Chiza. Pocha hasa chungulia tu, akainama akaokota kidude. Mwisho wa siku ni Aishi kwenye lawama, Hamis Chiza kwenye shangwe. Meza kuu, tabasamu halipo kwenye nyuso za delegation ya Simba. Viongozi wa juu pia wa Kagera Sugar ni wale ambao wanashuhudia kwa mbali. Meneja wa mawasiliano Simba Sports Club Ahmed Ali, and that is football. Hakuna nuru, hakuna tabasamu. Salim try again. Crescentius Magori wanatupa ile ladha halisi ya boli. Ameshiza na pasi nzuri, Hassan Mwaterema, Hassan nje. Wanacheza kwa tahadhari sana, tayari wamejua kama ni mabingwa. Counter attack, Yusuf Mhilu ameanguka mwenyewe kwenye eneo la hatari, bado kwenye himaya John Bocco. Sako analazimisha, Sako pasi Chama, Clatous Chota, Mohamed Hussein Zimbwe, Mohamed Hussein Zimbwe Junior anampisha Erasto Edward Nyoni na Hassan Dilunga naye anaingia kwenda kuvaa viatu. Onyango fanya mabadiliko mara mbili, wanashambulia cross ya kuchonganisha haikukaa hata kwa nukta kwenye eneo la hatari. David Charles ameanza mpira mrefu, Hamis Chiza anapambana mwendo na Enoch Inonga ya mwamuzi. Stoppage time. Pape Sakho wanaondoka taratibu, mwendo wa ngiri. Dickson Mhilu amefanikiwa kuweka kwenye maa yake, offside. Chiza no way, hakuna njia. Tayari ana kadi ya njano Hamis Chiza, kadi nyekundu, watalazimika kumaliza pungufu. Zawadiwa kadi rangi ya jezi ya Simba Sports Club, red card. Hapa ndiko ambako aliadhibiwa. Tayari ilishapigwa filimbi ya kusimamisha mchezo. Mwamuzi akaonyesha kadi ya pili ya njano kwa kutotii filimbi. Alikwenda awal, kadi ya njano ni ile ambayo alifika vizuri kwenye miguu ya Kanute Sadio. Hali si hali. Hamis Chiza, kadi ya saba hii ni kona. Erasto Nyoni chonganisha waya la mashabiki hawa sana. Kadi ya njano ameonyeshwa mlinda mlango wa Kagera Sugar Said Kipao. Mwamuzi amemtafsiri kama kupoteza muda. Mpira ule Hassan Dilunga nyonga cross, Kipao Said ya Saidi ni full time. Simba walichoma moto msitu, Kagera Sugar kinyonga wakapata mwendo, na ndivyo ambavyo jambo limekamilika. Francis Baraza raia wa Kenya ni mwamba mbele ya Pablo Franco Martin, finished with a style. Ni full time, Kagera 1 Simba 0. Asante na kwaheri.